Lakini leo jamani tumejifunza kwamba kumbe OSHA ambao tulikuwa tunawasikia kumbe ndio wadau wakubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi hii, kwa sababu wanalinda nguvu kazi ya taifa ambayo inazalisha. Kwa hiyo wawekezaji hawa wanapokuwa wana nguvu kazi ambayo inazalisha, basi faida inakuja kwa serikali, faida inakuja kwa mwekezaji, faida inakuja kwa wananchi pia. Baada ya kutembea, baada ya kuona na kujifunza mambo makubwa yaliyofanyika katika nchi hii kwenye uwekezaji uliofanyika, lakini jinsi ambavyo OSHA wanasimamia sasa usalama na afya ya watumishi hapa katika maeneo mbalimbali. Kama kamati ya budget tutaishauri serikali vizuri sana kuhakikisha kwamba hawa watu wanawafikia na wawekezaji wengine wengi, sio tu wawekezaji, hata wafanyakazi wenye maeneo mbalimbali, ili sasa nguvu kazi hii iendelee kuwa na afya njema, waendelee kuwa salama, ili waendelee kuzalisha na kukuza uchumi wa taifa letu.
OSHA ni mdau mkubwa wa ulinzi wa nguvu kazi ya taifa. Nguvu kazi ya taifa yetu hii tusipoilinda, manake athari yake ni kwamba uchumi wetu pia utashuka na utadolola. Tutakuwa hatuna wataalam, tutakuwa na nguvu kazi ambayo sio ni tegemezi kwa taifa. Na kwa sababu hiyo ni kwamba ndio maana inafanya kazi usiku na mchana kuweza kuhakikisha tunaendana kwanza na matakwa ya sheria na mikataba ya kimataifa, sera za kimataifa, lakini pia sheria zetu ndani ambapo tumeweza kudomesticate, lakini pia ku ratify convention mbalimbali na kuanza kuzitekeleza ndani ya nchi yetu.
Hawa wawekezaji wako hapa nchini zaidi ya miaka 20, lakini wanakiri kabisa kwamba ushauri wetu, ukaguzi wetu umewasaidia wao kusustain kwenye market na kuongeza ushindani. Lakini vile vile wanaweza kushindana na masoko ya kimataifa, kwa sababu ili uweze kushindana na masoko ya kimataifa lazima uzingatie sheria za ndani, na sheria mojawapo ni ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa sababu unapopeleka bidhaa nje wanaangalia ule mnyororo mzima wa uzalishaji. Je, hapakuwa na ukiukwaji wa sheria zozote katika ile misingi mitano ya haki na msingi mahali pa kazi, ambapo msingi mmojawapo ni masuala ya usalama na afya mahala pa kazi.
Ninafurahi sana kwamba kamati ilifika hapa leo kututembelea pamoja na wajumbe kutoka bodi ya OSHA. Unajua OSHA imechangia sana hata kwetu kutoa elimu, kutoa mifano jinsi gani tunaweza kutunza wafanyakazi wetu. Unajua wafanyakazi wetu wakikaa vizuri, sisi pia kama kampuni tunanufaika. Kwa hiyo kwa upande wetu tunashukuru serikali, kweli inatuwezesha, imeweka policy ambazo zinaeleweka. Kama mwekezaji tunaweza kuendelea kuwekeza tena kwa amani kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nashukuru sana kamati kufika hapa kutembelea kwenye shamba letu la kahawa. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.